Karibu katika kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Siku hii ya leo ninayo mada fupi inayosema mpenzi anayejua mambo machache atachokwa haraka. Mpenzi anayejua mambo machache atachokwa haraka sana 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 na mpenzi wake. Kwa nini inakuwa hivyo? Ubongo wa mwanadamu ulivyoumbwa umeumbwa na vitu ambavyo vinausukuma ubongo ufanye kazi vizuri sana pale ambapo kunakuwa na vitu vya kubadilisha badilisha. Kuna kichocheo katika miili yetu kinachoitwa dopamine ambacho kinasababisha mtu afurahie kitu kipya au tofauti na kile, au kama muda umepita muda mrefu kinaonekana kama kipya. Wale ambao wenye watoto wazazi wenye watoto ambao wanapenda watoto wao wananunuliwa toys nyingi sana. Utakuta mtoi ili mtoto akishalizoea hana hamu nalo, lakini baada ya wiki mbili wiki tatu toi lile lile analiona zuri, kwa hiyo anachezea na uchangamfu mkubwa, kwa hiyo toi lile lile, lakini baada ya wiki mbili tatu hajalichezea analiona zuri. Sasa hii ni hali akili. Kwa hiyo kuna kichocheo cha dopamine. Kichocheo cha dopamine kinasababisha mtu afurahie. Na hata mtu anapokuwa anatumia dawa zile za kulevya, kichocheo cha dopamine ndio kinamiminwa kwa wingi kwenye mwili, anajisikia raha sana. Sasa kwa mtu ambaye anafanya mambo ambayo yanajirudia rudia ndani ya muda mfupi au anafahamu mambo machache, atashindwa kutibua kichocheo hiki cha dopamine kifanye kazi vizuri. Sasa kwa bahati nzuri, kwa wale ambao wanaojua jinsi ya kufanya mapenzi na mpenzi wao wakafurahia tendo la ndoa kwa muda mrefu, wanasababisha kichocheo hiki cha dopamine kisifanye kazi vizuri sana. Kwa sababu gani? Wanatengeneza kichocheo kingine kinachoitwa dopamine, kinamiminwa kwa wingi kwenye mwili wa mwanadamu. Kichocheo hicho kinachoitwa oxytocin kinaweza kikazuia mwanaume asiende kwenye mchepuko au mwanamke asiende mchepuko. Kichocheo cha oxytocin kinaitwa bonding hormone, kinasababisha mtu ampendelee aliyemzoea. Sasa iwapo mnafanya tendo la ndoa dakika 10, mmemaliza kila kitu, mpenzi wako atakuchoka. Sasa mbaya zaidi ambayo ipo, kwanza atakuchoka, akishakuchoka anaanza kukuchukia. Unashangaa tu huyu mtu hana raha na wewe, anakuwa mtu kunununa mara kwa mara, hapendi kukaa karibu na wewe, hapendi kutumia muda mwingi kukaa na wewe. Unashangaa ni kwa nini? Kwa sababu kile kichocheo cha oxytocin hakipewa nafasi ya kufanya kazi na kuziba kichocheo kingine cha oxytocin na vasopressin ambazo vinasababisha mtu aende kutafuta mchepuko. Sasa wataalamu wa sayansi ya mapenzi wanasema hivi, kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa, wanawake wanaongoza kwa asilimia 33 na wanaume wanafuata kwa asilimia 15. Sasa unaweza kuona kwamba wanawake wanaongoza kwa ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa na wanaume wanafuata kwa asilimia 15 wakati wanawake kwa asilimia 33. Kwa hiyo wanawake wako mbele. Lakini mbaya zaidi, katika tafiti hii imeonekana kwamba mwanaume anapokuwa amepoteza hamu ya tendo la ndoa inamsumbua sana akili yake. Mwanaume anapokuwa hana hamu ya tendo la ndoa, atakwambia bwana, sitaki leo, sijisikii, lakini moyoni mwake anajua ana matatizo ya nguvu za kiume, ana tatizo la kuwahi kumaliza, anaumia sana sana kuliko mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa hana hamu ya tendo la ndoa anaumia sana. Kwa maneno mengine ni kwamba atatafuta solution, hata kama ni ya bandia ya kuchepuka. Unaweza kuona. Kwa hiyo hizi ni tafiti mpya kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tofauti iliyopo kati ya mwanaume na mwanamke inaweza kapelekea mtu akakuona ufai, hivi nimemuoa huyu wa nini? Hivi niliolewa na huyu kwa nini? Inafikia hatua hiyo. Sawa sawa. Dada mmoja akasema najisikia mimi ni mwenye aibu sana. Na aibu sana, siwezi nikafanya mambo mengi wakati wa tendo la ndoa. Naogopa naweza nikakosea, nitachekwa, najisikia vibaya sana. Ni afadhali ujambe kuliko uache kujaribu. Wewe jaribu tu. Yatafuta elimu, ifanyie kazi. Lile ambalo umelisoma, ambalo umelisikia, lifanyie kazi. Huku unaonyesha uchangamfu. Mtu mmoja akasemaje katika tafiti ya mada hii? Akasema hivi, ni afadhali kama mwanamke amelala, anaangalia kule juu hivi, anaangalia kule ceiling inahitaji sijui paa nini. At least ataka kuonyesha uchangamfu kwamba lile paa unafurahia kuliangalia lile paa. At least uonyeshe uchangamfu. Kaa hivi hivi kama samaki aliyekufa.
Pendezi. Kwa hiyo uchangamfu na wenyewe unafaa. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba uchangamfu na wenyewe una mchango. Lakini pamoja na hayo, wewe kama mwanaume lazima ujue, ili usiwe unafahamu mambo machache na ukaboa, kwa sababu unapofahamu mambo machache mwenzio anajua utaanzia wapi, utaishia wapi. Unakuwa kama moja, kila mmoja anajua moja moja ilivyo inavyoandikwa moja, basi utaboa. Kwa hiyo ukijua mambo matatu, mwenzio atajua kabisa kwamba huyu ataanzia hapa, anamalizia wapi. Hiyo inaboa. Lakini ukifahamu kwamba mwanamke ana maeneo 17 katika mwili wake. Nakumbuka dada mmoja kutoka Arusha ananiambia, dokta, nikichezewa shingo yangu kama unavyozungumzia hapo, yani wanapagawa shingo tu, kuchezewa shingo tu peke yake, mwanamke anasema yani ni tamu mno. Sasa hujui shingo inachezewaje wewe kama mwanaume. Sasa mwanamke ana maeneo 17 katika mwili wake ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu. Lazima ujue jinsi kila moja linashughulikiwaje. Sawa, lazima ujue kila moja inashughulikiwaje. Sawa, hiki ni kikombe, sawa. Hiki ni kikombe, sawa, sawa, sawa. Hiki ni kikombe, sio picha, ni kikombe, sawa. Lakini ujue kinashikwa wapi. Sawa, sawa. Ujue, sawa. Haya. Haya, angalia hapa, sawa. Hapa kuna uma na kisu. Unapotumia uma na kisu, uma unakaa mkono gani na kisu kinakaa mkono gani? Lazima ujue. Sio unajishikia shikia tu, kuna utaalamu wake. Kisu kina sehemu yake na uma una mkono wake. Sio unashikashika tu hivi hivi, utachekwa. Kwa hiyo lazima ufundi ni muhimu sana. Kwa hiyo ufahamu mambo mengi, usije ukawa unaboa. Sawa. Katika nafikiri mada hii anasema kwamba mtu mmoja anasema the element of play is essential. Anasema ile hali ya kuchezea inachezeana, kunogeshana nogeshana, ile hali anasema ni ya muhimu sana. Anasemaje tena? Anasema hivi, kufanya tendo la ndoa dakika 10 tu umemaliza, ili mradi umefanya, ili mradi umetimiza wajibu, haitoshi. Haitoshi. Ili mradi umetimiza wajibu, haitoshi. Jiongeze. Sawa, sawa, sawa. Walipoulizwa wanaume ni mahali gani tendo la ndoa linaanza kuboa? Sawa, walipoulizwa ni mahali gani tendo la ndoa linaanza kuboa? I see. Anasema ni mahali gani? Mahali ambapo tendo la ndoa linaweza kuanza kuboa na mke wako. Waliulizwa watu wanaume, mwanamke na wewe nakuuliza ni mahali gani? Sawa, andika hapo chini. Andika hapo chini. Sawa, mtoe majibu hapo chini. Ni mahali gani ambapo unaona tendo la ndoa na mpenzi wako lilianza kuboa? Ni mahali gani na ilikuwaje? Haya ni mambo ambayo yanawezekana mwenzio ameshaanza kuboreka na wewe, lakini hajakwambia. Lakini ukiwa na mambo mengi utamuona anavyofurahia. Kama dada mmoja anasema, dokta, umenibadilishia ndoa yangu ya miaka 13, ilikuwa inayumba yumba kweli. Nilikuwa sijui mwanaume ana maeneo mangapi ya kumshika. Dada kutoka Uarabuni natoa shuhuda. Anasema mimi nilikuwa sijui. Anasema sasa hivi nadeka kwenye ndoa yangu, lakini kwa miaka 3 ndoa ilikuwa inayumba yumba kama gari bovu. Kwa nini? Lazima ujue jinsi ya kushika akili ya mpenzi wako aone kwamba siwezi nikaenda kwingine tena, hapa nimefika. Sasa wewe hujui kwamba mwanaume ana maeneo 14 katika mwili wake yenye miisho ya mishipa fahamu. Unajua mambo manne tu. Sana sana unalojua kubwa la kunyonya dudu la mwanaume. Ndio unalojua sana. Itakuponza. Shule inalipa. Kwa hiyo ukijua mambo machache utachokwa haraka sana. Mwenzio ataboreka na wewe alafu anakuona wa nini bwana. Lakini akienda kwenye mchepuko anafanya mambo mengi kweli, goli 6 7 bila shida. Jiongeze. Hebu angalia orodha ya video clips ambazo ziko hapo chini. Kuna matatu au manne au saba ambayo utahitaji. Tuwasiliane kwa namba ifuatayo: 0754 03 99 94. Narudia 0754 03 99 94, 0754 03 9994. Huyu ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka kliniki ya afya mapenzi Mwanza, nikikutakia siku njema. Na wale ambao wanaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili, sawa? Jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa mapema sana. Jisajili, kuna kibox pale kimeandikwa subscribe, bofya ili upate haraka sana taarifa nitakapokuwa nimeweka video nyingine tamu. Bye bye.